Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa, nakukaribisha tena katika kipindi cha siku hii ya leo, na Mungu ametupa nafasi tena ya kusema nawe katika majira haya na katika kipindi hichi cha mwanzo wa mwaka. Mungu ametupa nafasi tena siku hii ya leo kuzungumza na wewe. Karibu sana kwenye kile ambacho Mungu amekuandalia siku hii ya leo ili uweze kukisikiliza. Na kabla ya kuendelea, na tuombe. Mungu wa neema na Mungu wa rehema, asante Bwana, wewe uliye na ufunuo. Asante Mungu, wewe uliye na upendo mkuu. Asante Baba, wewe uliye na rehema kuu. Tunakutukuza wewe na kukuinua ndani ya jina la Yesu katika majira haya na katika nyakati hizi. Asante kwa kututengenezea na kutupa kibali cha kuingia kwenye mwaka wa 2023. Tunakushukuru Mungu kwa kutupa mwezi huu wa kwanza, na hii ikiwa ni wiki ya kwanza kabisa. E Bwana, utukuzwe wewe Yesu na kuinuliwa kwa ajili ya majira haya Bwana. Tunajua ya kuwa umetuandalia mambo mema na mazuri ndani ya mwaka huu wa 2023. Nasi tunatamani e Bwana tuyasikie kutoka kwako, maana umesema ya kuwa tukisikia kutoka kwako e Bwana ndipo itapokuwa rahisi ya sisi kubarikiwa na kuweza kupokea kile ambacho Mungu tunahitaji kupokea. Karibu Roho Mtakatifu, wewe mwenye roho wa hekima na ufunuo, uachilie ndani yangu kile ambacho umekusudia nikinene siku ya leo, ili kila utakayempa neema ya kusikiliza hicho ambacho Bwana Yesu amenipa aweze kupokea na maisha yake yaweze kubadilishwa. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mpendwa katika Bwana, siku hii ya leo Mungu ametupa nafasi ya kuzungumza na wewe, na nataka kuzungumza na wewe mambo kadhaa siku ya leo, lakini jambo kuu ambalo nataka kuzungumza na wewe siku hii ya leo ni hili. Huu ikiwa ni mwezi wa kwanza na ni mwaka mpya na ni wiki ya kwanza kabisa, nataka kukuambia jambo moja hapa. Kubali Yesu aipande mashua yako ndani ya mwaka 2023. Kubali Yesu aipande mashua yako ndani ya mwaka 2023. Na hichi kikiwa ni kichwa cha somo, nataka tusome neno ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Neno ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu na linapatikana katika kile kitabu cha Luka mlango wa 5, Luka mlango wa 5, Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 5. Tuanzie ule mstari wa pili mpaka ule mstari wa 5. Ule mstari wa pili mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema, akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mojawapo ya hizo mashua ambayo ilikuwa ya Simoni, akamwomba aisogeze ndani ya maji kidogo kutoka ufuoni. Kisha akaketi na kufundisha watu akiwa mle ndani ya mashua. Kisha akaketi akawafundisha watu akiwa mule ndani ya mashua. Alipomaliza kunena, akamwambia Simon, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Sasa akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mkashushe nyavu zenu mkavue samaki. Biblia inasema Yesu alipokuwa anapita kwenye ziwa la Genesareti, alikuta kuna mashua mbili ziko kando kando ya ufuko, kando kando ya bahari, kando kando ya ziwa. Na hizo mashua ndani yake kulikuwa hakuna watu. Ndani yake kulikuwa hakuna watu. Na akaona kuna watu wanaosha nyavu. Kule mstari wa pili anasema akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa zikiwa zimeachwa hapo na wavuvi waliokuwa wakiosha nyavu zao. Yesu aliona mashua mbili ziko pembeni mwa ziwa, na alipokuwa anatazama aliona watu wanaosha nyavu, manake wameshamaliza kazi. Nataka nikwambie kuwa Yesu alipokuwa anaziona hizo mashua zilikuwa hazina kitu wala zilikuwa hazina watu. Na wavuvi, kwa wale wavuvi wanajua, wanakutambua kwamba kazi ya mashua ni kuvua samaki. Manake wavuvi wanakuwa ndani ya mashua wanapokwenda kuvua samaki. Lakini siku hiyo Petro na wenzake walikuwa hawajavua chochote. Walikuwa hawajavua chochote. Walikuwa hawana chochote ambacho wamekivua. Nataka nikwambia kuwa kwenye pointi yangu ya siku ya leo, kwenye hizi dakika chache ambazo tunazo hapa, ukitaka kitu unachokifanya kiwe na thamani au kikudhalie matunda, kubali kumfanya Yesu awe sehemu ya hicho kitu. Ukitaka kitu chochote kile ambacho unakifanya, Kiwe na thamani. Kubali kumfanya Yesu Kristo awe sehemu ya hicho kitu unachokifanya. Yesu Kristo akiwa sehemu ya hicho kitu unachokifanya, nataka nikuhakikishia kuwa hata kama ulipoteza jana, hutapoteza tena. Kwa hiyo kama ulipoteza mwaka 2022, nataka nikwambia kuwa unapoanza mwaka huu, kubali Yesu aitumie boti yako kwenda na wewe kwenye mwaka huu wa 2023. Sijui boti yako ni ipi, lakini boti yako inaweza kuwa ni biashara ulio nayo. Boti yako inaweza kuwa ni ajira ulioipata kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo wizara. Labda umeajiriwa hapo kama mhasibu, umeajiriwa hapo kama injinia, umeajiriwa hapo kama daktari, umeajiriwa hapo kama mshauri. Labda boti yako wewe ni ndoa yako, na hiyo ndoa yako Mungu anataka kutumia hiyo ndoa yako kufikisha lile kusudi ambalo amelikusudia kufikisha. Sijui boti yako ni nini, lakini Yesu alipokuwa ameingia kwenye huu mji unaitwa Genesareti, watu wengi walikuwa wakisongamana kutaka kusikiza neno la Mungu. Na ndipo Yesu alipoangalia atatumia nini ili kuweza kuhakikisha kwamba anafikisha ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yake. Alitazama pale ufukweni akaona kuna boti mbili ambazo hazina watu. Kwa sababu gani nasema hazina watu? Sababu aliona wenye boti wanaosha nyavu, maana yake hawakuwa wanapata kitu chochote, hawakuwa wamepata kitu chochote. Sababu kama wangekuwa wamepata samaki, maana yake boti zingekuwa zina samaki ndani. Ukisoma mstari wa 6 inasema hivi, mstari wa 5 inasema hivi, Simon akajibu. Tuanzie mstari wa 4, anasema alipomaliza kunena akamwambia Simon, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu mkavue samaki. Mstari wa 5 inasema hivi, Simon akajibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Nataka nikwambie hivi, ndani ya mwaka 2023 usikubali kufanya kazi ya kukuchosha. Usikubali kufanya kazi ya kukuchosha kwenye biashara yako. Usikubali kufanya kazi ya kuchosha kwenye kipawa ama karama uliopewa na Mungu. Yaani umepewa karama, bado karama yenyewe inakuchosha. Yaani haikuzalii matunda. Simon alikuwa ana boti. Simon alikuwa ni mtaalamu wa uvuvi wa samaki. Alikuwa ni professional wa kuvua samaki. Lakini usiku kucha amefanya kazi ya kuchosha. Kwa nini? Ndani ya boti ya Simon Yesu hakuwepo.